Wasanii gani ambao mnawasikiliza sana katika kuwasaidia nyie, apart from the acapella now, ambao inawasaidia nyie katika utunzi wenu wa nyimbo, sauti zenu, rhythm and melody? Kina nani ambao mnawasikiliza sana? Tuongee Tanzania na nje.
Utashangaa. Unaweza ukawa usiamini hichi ambacho tutakwambia.
Okay, niambie.
Boyz II Men.
Boyz II Men.
Mwili na roho, that's what I am. Kitambo vyatoweka na historia yangu itafungwa. Whoa, whoa. Nifanye niwe upande wako peke yangu, shetani siwezi kumshinda bila wewe. Mwili na roho, that's what I am. Kitambo vyatoweka na historia yangu itafungwa. Oh, oh, nifanye niwe upande wako peke yangu, shetani siwezi kumshinda bila wewe. Bwana, wewe wastahili, Bwana, ninakukimbilia. Kimbilia, kimbilia.
Bwana wastahili,
Bwana, wewe wastahili, Bwana, ninakukimbilia.
wastahili, Kimbilia, kimbilia. Bwana
Kati ya nyimbo ambazo mimi ni mara ya kwanza actually I'm listening to this song na umenibariki kwa sababu unaona ni wimbo wa kujitabiria mema.
Ndio. Ndio. Yeah.
Na hakuna wimbo ambao ni wa kujitabiria mema na usifanye vizuri.
Yeah, kabisa.
Na paka umemweka kaka hapa, basi I know things are right. Ulikuwa unafikiria nini while making the song, au ulikuwa unapitia wakati gani?
Yeah. Kipindi naandika huu wimbo kuna nyakati tofauti tofauti nilikuwa nazipitia na nilikuwa natamani kufanya kitu kwa ajili ya mama yangu.
Oh.
Kuna kipindi alikuwa anaumwa, kwa hiyo nilikuwa natamani sana kufanya kitu awe proud na mimi.
Okay.
Lakini kuna mambo yalikuwa hayakai sawa. Nikijaribu kufanya biashara haziendi, nikijaribu kuungaunga nakuta mambo hayakai sawa.
Okay. Okay.
Lakini mwisho wa siku ndoto ambayo nilikuwa nayo mimi ni kubwa kuliko yale ambayo nilikuwa nayapitia.
Okay.
Kwa hiyo siku nilikuwa nimekaa studio na ndugu yangu tulikuwa tunapiga gitaa, ikatokea tu melody, mimi ni mshindi, nikarekodi tu hapo, alafu nikaachana na wimbo.
Yeah.
Baada ya kuja kukaa sasa nikatengeneza wimbo ambao nikaona mimi kwangu ni ushuhuda, na watu wengine pia lazima watakuwa wana kitu wanapitia.
Oh, okay. Wow.
Mimi kama mwimbaji, mimi kama mtumishi naweza nikadeclare kitu kupitia.
Wow.
Katika kazi zangu zote nilizozitoa huko nyuma na hii Mshindi, watu wengi wametoa shuhuda tofauti tofauti. Nimeona baraka sana kupitia wimbo.
Wow.
Nimepata ushuhuda jana, nilikuwa na kakaangu Asagwile ambaye nimefanya naye wimbo, akawa ananipa ushuhuda wa mtu mmoja, anasema aliposikia tu wimbo akasema wimbo ni wa kwangu.
Yeah. Wow.
Alikuwa hana kazi, amekaa, lakini alipokuwa anaimba wimbo anajitabiria, akapigiwa simu kwenda Arusha.
Wow.
Lakini ile kazi alikuwa hana, yani alikuwa haipo kwenye moyo, akaendelea na wimbo.
Hana.
Baada ya siku chache akapigiwa tena simu kurudi Dar es Salaam, akarudishwa kwenye kazi ambayo alikuwa anatakiwa kufanya. Kwa hiyo namuona sana Mungu kupitia wimbo, sio mimi peke yangu, na watu wengine pia wanaosikiliza wanabarikiwa sana na wimbo.
Amen. Okay. Brother, vipi? Leo umekuja, umekuja meneja, umekuja wewe kama wewe, umeshirikishwa.
Safi kabisa. Ndio.
Hey, talk to us.
Ya, mimi naitwa Stewart Mwakasege.
Yes, Stewart. I remember you, Mwakasege.
Ndio, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili pia kutoka Tanzania.
Yes. Yeah.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wangu Mwasomola.
Yes.
Nimekuwa nikiwa naye karibu kuanzia siku ya kwanza nasikiliza wimbo wake wa kwanza kabisa, nikaona mdogo wangu ana kitu.
Wow.
Kwa tukasema tukae pamoja, tusapotiane kwa kile ambacho kipo kwa habari ya studio na vitu vingine, tusapotiane kwa uchache, kwa sababu niliona kipaji chake ni kikubwa sana na anahudumia watu wengi.
Wengi. Yes.
So mimi binafsi nyimbo zake zinanihudumia.
Oh, wow.
Kwa hiyo naona hata kupush kazi zake inakuwa ni rahisi.
Rahisi.
Kwa sababu hata ukiangalia siku ya jana wimbo wake niliuweka kama wimbo wa utabiri kwamba mimi ni mshindi, lakini na ikawa hivyo pia. Mimi ni shuhuda kupitia nyimbo yake. Nimekuwa nikisikiza mara nyingi na jana nimekuwa mshindi wa upcoming artist wa mwaka East Africa.
Oh, wow.
Yeah.
Oh, congratulations Stewart.
Yeah.
Kwa hiyo nyimbo zake, asante sana.
Hongera sana.
Asante. Kwa hiyo nyimbo zake ananihudumia sana na ni mtu ambaye tuko pamoja, tunafanya naye kazi kwa pamoja. Ana discipline nzuri, ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo naamini utafika mbali. Nyimbo zipo nyingi sana lakini huo ndo umeanza.
Okay.
Kwa hiyo na nashukuru pia nafikiri interview yake ya kwanza ndo umeanzia Wasafi.
All right.
Kwa
Yeah,
Oh, karibu sana,
hiyo
Mungu ni mwema,
karibu sana, karibu sana.
ndio.
asante sana. Yeah.
Na tumekupokea na tutakubeba.
Amina.
Kuna kupokelewa na ukaondoka, na kuna kupokelewa na kubebwa.
Nashukuru sana. Ndio.
Ina maana wewe ni wa kwetu sasa, kama Mwakasege alivyo, na wewe pia ni wa kwetu.
Yeah, namshukuru Mungu sana. Amina, amina. Ndio.
Ambao mnawasikiliza sana katika kuwasaidia nyie, apart from the acapella now, ambao inawasaidia nyie katika utunzi wenu wa nyimbo, sauti zenu, rhythm and melody. Kina nani ambao mnawasikiliza sana? Tuongee Tanzania na nje.
Utashangaa. Unaweza ukawa usiamini hichi ambacho tutakwambia.
Okay, niambie.
Boyz II Men.
Boyz II Men. Boyz II Men.
Yes.
Boyz II Men.
Yes.
The secular group.
Yes, yes.
Why? Why Boyz II Men?
Kwa sababu they are talented. Alafu aina ya mziki wanaoimba ni mziki ambao sisi tunatamani kuubadilisha kutoka kule kuuleta huku kwenye gospel,
Uwe hivyo.
Contemporary music. So
contemporary music.
Oh, so all right. Okay.
japo hatujajifunga, kuna wengine waimbaji kama wa nje wa Marekani, wakina Marvin Sapp, wakina Ezra Worshipers, kuna wakina Dietrick Haddon, kina nani ambao I think ndo hata waimbaji wengine wa hapa wanawasikiliza.
Now, Oh, okay. Yeah. Worshipers. Wanasikiliza.